Baada ya vikao vya kukusanya maoni kuhusiana na hoja ya kumtimua mamlakani gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo kuandaliwa katika baadhi ya wadi jimboni, sasa macho yote yanaelekezwa katika bunge la kaunti ambao vijana wameomba kutopoteza muda katika kumng'atua gavana Guyo. Vijana wakidai kuwa gavana Guyo amewatelekeza.
Jina naitwa Wambua Msembi, mimi ni kiongozi wa vijana hapa Isiolo, na mambo unaniona hapa, niko na viongozi wenzangu hapa nyuma. Leo tumekusanyika hapa hivi kwa jambo moja muhimu sana, kwa mambo ambayo yanaendelea kwa hii kaunti yetu, sana sana ikiwa ni hiyo impeachment motion ya governor. Tumeona wazee wengi huku nje wanaongea wakisema ya kwamba hawaungi mkono mambo ambayo yanaendelea, lakini sisi kama vijana tunaunga mkono hii impeachment motion ambayo inaenezwa na viongozi wetu, ma MCA ambao wanafanya kazi mzuri sana. Na sisi kama vijana leo tumeweza kujitokeza kwa maana wazee wengi wamekuwa wakiongea kila siku wakisema hawasupport hii maneno, na sisi tumekataana nao kabisa, kwa maana wanaoumia ni sisi vijana, na ndio maana leo tukajitokeza. Hakuna vijana wameweza kujitokeza kuongea kuhusu hili jambo. Leo tukaamua tutanyamaza, tumeweza kujitokeza leo ili tukaweza kusupport mambo ambayo MCA wanafanya. Gavana Guyo hajakuwa akitusaidia kwa hiyo miaka 2 imeweza kupita, hakuna uwanja, hakuna maendeleo, hakuna barabara katika maeneo yetu, hakuna vijana wameweza kusaidika. Na the other day seneta wetu aliweza kutoa payslip na tuliona vijana wengi ambao wamepewa kazi ni vijana wa Nairobi. Sasa sisi tunashindwa, vijana wa Isiolo ametupangia nini? Ofisi yake iko Nairobi. Ndio maana leo tumeweza kujitokeza hapa na tukasema ya kwamba Governor Guyo must go. Hiyo motion ambayo inaendelezwa na ma MCA, lazima tunawasupport MCA wetu, tunawasupport na tunaomba vijana wote wasiweze kutumika kwa njia mbaya. Kwa maana hii mambo ambayo inaweza kufanywa na MCA inakuja kutusaidia sisi kama vijana. Hiyo isaidie MCA peke yake. Kesho tukiweza kukuwa na uongozi bora katika Isiolo yetu, itakuwa ni kwa benefit ya the entire community. So tunaomba vijana wetu muache kutumika vibaya na mkaweze kujitokeza kwa wingi ili tukaweze pia kupea MCAs wetu support, hii motion iweze kupita na tukaweze kupata uongozi bora katika Isiolo yetu.
Mimi naitwa Patrick Mwenda. Pia mimi ni kiongozi wa vijana wa side ya Red Cross na Mwangaza bado, na niko hapa kwa niaba ya hii vijana yetu ambaye wanatumika kufanya vitu mbaya ndani ya county. Tumekuwa na governor ambaye governor hajakuwa akionekana for the last 3 years. Na wakati ile anasikia impeachment motion inawekwa, that's when he knows how to split those 500 shillings within the town. Na sisi tunalaani hiyo kitendo na tunakataa. Na hatutaki kupigana kama vijana.
Kweli.
Sisi tumeishi kama jamii moja. We don't know Boranas, we don't know Sakuyes, we don't know the Somalis, we don't know the Merus. We are all from one mother, that is Isiolo.
Sisi kama vijana tuna support motion hiyo ya governor. Cause hakuna kitu governor anatusaidia naye kabisa, kusema kweli. Hakuna kabisa, completely kabisa. Nashangaa mzee ambaye anafaa kutusaidia sisi kutoa huyu governor anakuja kusema governor kwa sababu Isiolo kwanza imekuwa mapress kila siku tu ya wazee. Hii jamii iko hivi, hii jamii kila wazee wanatolewa tu kunini. Inasemekana mara governor ako na rally sijui nini, yani maneno mingi tu. So sisi kama vijana hatuna maneno mingi, tumekuja hapa leo tu kusupport hiyo motion na tunaomba serikali IG na pia President Ruto, tunakuomba tu mahali huko. Tunaomba na Murkomen pia, tunaomba ma MCA yetu mahali wako wapatiwe security ya kutosha. Kwa sababu wanafuatwa usiku na mchana. Saa hii hata wakai kaunti yao. Saa hii watoto wao, mabibi zao wamewamiss. Sababu ya nini? Sababu ya Guyo tu, story kama hii. So tunaomba Guyo wachana ma MCA wafanye shughuli yao, awachane kwa
Na loss of public trust. Raia ya Isiolo haina imani na huyu mtu kabisa kabisa. Na tukisema hivyo tunasema kama sisi kama raia ya Isiolo, wazee hao wenye wanatoa statement hapa hivi ni kujengwa wanajengwa, hawatujali sisi. Sisi tuko hapa, sisi ndio tutakuwa leaders wa kesho. Hata si kesho, ni saa hii. Na kwa hivyo tupatiwe chance yetu, tupewe chance ya kuongea kama nyinyi watu wa media. Tunataka hii maneno iende mbele, ifike na ifikie kila mtu. Sisi kama youth wa Isiolo tumekasirika na tunataka huyu jamaa aende na aende kabisa nyumbani.
Guyo hadi saizi. Nimeambia watu wa Guyo mmoja tu anishikie tu, hata maendeleo moja ya Guyo yenye ameleta Isiolo hawana. Ni kusema tu sisi 10 bila break. Sisi mnafanya hivi, sisi tunapanguza hapa juu. Hakuna hata 10 mnakula. Hii ni half term. Na sisi tumesema na tumekubali, tumeongea kwa lugha moja. Sisi wote kama jamii ya Isiolo hatutakubali hii mali itumike mahali ya goonism. We need the national government to intervene. Wakuje pamoja, watukalishie ma MCA, they do their democratic rights.
It's so shameful. Hii watu wako hapa wanaibisha president. All police defending someone not to enter into assembly ni makosa kubwa sana. It's a shame. This is not what our father fought for. Hii si ile kitu wale mama Umau waliingia kwa kichaka kupigania. Tulipigania uhuru na haki yetu, ndio tufanye nini? Tuingie na tufanye kitu yenye ni right. The 16 MCAs tumewakalisha, msiogope na mtu asiwauzie uoga. Isiolo mimi na waaji, tusipiganeni. Hii siasa ni ya muda, inakuja na inapita. Na baada hiyo tutabaki kuwa marafiki.
Na Guyo aende.
Na Guyo lazima aende. Jana tumeona hata ile circulation ya video yake huko Nairobi akiwa ka assembly ya Nairobi. Hivi hivi tu ndio tabia alifanya. Lakini sisi tumekataa. Ndio maana tumekuja kama jamii moja na tuseme ma MCAs tumewakalisha, tuko nyuma yenu and no one should intimidate you.
Wilson Leyo, jina ya town naitwa Willy Odo. Mimi ni kiongozi wa vijana Bura Tour na hapa pia town. Kuna kitu moja imetuma sisi kama vijana, although hawa wazee venye wanatumika. Nikirudi hapo kwa wazee, hawa wazee wetu wanatukosea sana, wanatumika na huu governor na kila mtu anajua nini inaendelea kwa hii town mpaka saa hii, ambaye unakuta wazee wanatoa press alafu kesho mzee anapatiwa handout, wana apologize. Hiyo kitu imetuma sana sisi kama vijana. Ya pili, kuna hawa wazee pia bado mnapeleka hii motion mpaka kwa mali ya dini, unakuta mnatuambia historia ya kuimpeach governor ni haramu. Tunaleta mambo ya politics mpaka kwa dini, na sisi wenyewe tunaona kenye governor anafanya. Manzio ni makosa sana, na tunaomba wazee wetu waache kudanganywa na vitu kama hizo. Unapewa kitu kidogo, unataka kaunti yetu iharibike. Venye ama MCA wanafanya inakuja kutusaidia sisi zote,
Naitwa Samuel Kebo, Mwangaza Youth Leader. Mi nasema Gavana Guyo, wakati tulikuwa tumekupatia kazi, tulikupatia kazi ili ufanye kazi. Saa hizi umeshindwa na kazi, umeanza vita. Achana na vita. Lengo yetu ilikuwa upigane, utupige mwili. Ilikuwa tu upewe kazi na ufanye kazi. Saa hizi umeshindwa. Ile tunajaribu kusema Isiolo youth, tunaenda Meru kuangalia football, ilihali tuko na uwanja hapa hivi. Tumekuwa hatuna job.
14 million.
14 million hatujui saizi mahali ilienda ya sports. Tumekuwa tu hakuna kitu tunafanya. Saizi ni vita, tumeanza kutusumbua MCAs wetu, umeanza bado kuwasumbua. Kama umeshindwa na kazi, kubali tu uende nyumbani.
Huku pia wakitaka tume ya uwiano wa kitaifa NCIC kuchunguza matamshi ya uchochezi hapa jimboni.
Statement tulisikia jana na imetuudhi sana. Hii mambo ya kuita ya kusema sijui hatuwezi kubaongoze inamaanisha sisi kama wenye wanaishi hapa hatuna ile, yani hatuna haki ya kusimama hapa. This is a cosmopolitan county. We need to have a place that fits everyone. Kila mtu akae mahali.
Hiyo kitu imetuudhi sana sisi kama vijana personally. Sisi wakati ya kura tunakuanga mandugu zao, marafiki zao, but.
ni makosa sana. Kitu ya kwanza sisi kukua kwa hii kaunti, jamii ya Waturkana, Wameru, Waborana, Wasomali, Wakikuyu, wote hiyo kabila zote ziko kwa hii kaunti. Hakuna mtu anabahatisha kukua hii kaunti. Mababu zetu, manyanya zetu wote wamezaliwa. Wazee hawa watu wanakosea.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.